Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu imeshindwa kuendelea baada ya shahidi kulalamika kuumwa wakati akitoa ushahidi wake. Shahidi huyo ni wa 10 wa upande wa mashtaka ambaye ni mtaalamu wa uchunguzi wa uhalifu wa kimtandao wa jeshi la polisi Innocent Ndowo, ambaye alianza kutoa ushahidi wake mapema asubuhi akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Ila, lakini ilipofika mchana alinyoosha mkono na kumweleza jaji anayesikiliza kesi hiyo nambari 16 mwaka 2021, Jaji Joachim Tiganga, ya kwamba anaomba samahani mbele ya jaji ya kwamba kichwa kinamgonga hivyo hawezi kuongeza sauti. Kutokana na ombi hilo, Jaji Tiganga alijaribu kumshauri shahidi huyo ya kwamba pengine apewe maji ama avue barakoa aliyovaa, pengine inaweza kumsaidia kutoa sauti. Shahidi huyo amedai ya kwamba tangu asubuhi alivyokuja mahakamani hapo kichwa kilikuwa kinamgonga, lakini hadi kufikia nyakati ya mchana ndio kimezidi kuongezeka na kumuuma zaidi. Kutokana na hatua hiyo, Jaji Tiganga akasema kwamba basi inabidi watu wakubaliane ya kwamba kugonga kwa kichwa ndio kuumwa kwake kwenyewe. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Januari 18 ya mwaka 2022 kwa ajili ya kuendelea na hatua ya ushahidi. Awali katika kesi hiyo mapema asubuhi, shahidi huyo ambaye anaitwa Innocent Ndoo, umri wake miaka 36 na kabila lake ni Mchaga, huku dini yake ikiwa ya Kikristo, amebainisha kwamba yeye ni afisa wa polisi tangu mwaka 2012 na kituo chake cha kazi ni makao makuu ya zamani, ambapo alifanya kazi katika kamisheni ya TEHAMA hadi mwaka 2014 alipohamishiwa kamisheni ya forensiki makao makuu ya zamani ya jeshi la polisi. Wakati akitoa ushahidi wake, shahidi huyo aliulizwa kwamba Agasti 13 mwaka 2020 anakumbuka nini juu ya siku hiyo, ambapo alidai ya kwamba siku hiyo alikuwa katika kituo chake cha kazi maabara ya uchunguzi wa kisayansi katika kitengo cha uchunguzi wa makosa ya mtandao, ambapo alikuwa ofisa wa zamu mapokezi. Shahidi huyo amebainisha kwamba siku hiyo moja ya kazi alizopokea ni kutoka ofisi ya DCI, ofisi ya mkurugenzi upelelezi wa makosa jinai, ilikuwa ni barua na simu 8. Shahidi huyo anabainisha kwamba barua ilikuwa inaomba kufanya uchunguzi katika vile vielelezo na maombi yalikuwa pita katika sehemu kuu tatu. Shahidi huyo anabainisha kwamba taarifa za KYC za simu ambazo ziliombwa hazikuwa katika himaya yake, ambapo alilazimika kuziomba kwa watoa huduma wa mitandao miwili, yaani Tigo na Airtel, ambako aliziomba KYC na miamala ya fedha za namba za simu ambazo zilikuwa zimeambatanishwa katika ile barua ya maombi ya uchunguzi. Shahidi huyo anadai ya kwamba aliomba taarifa hizo tarehe mosi ya mwezi wa 7 mwaka 2021 na kuandika barua ya kiofisi ambayo yenye namba ya kesi kwa maana jalada, na lengo la kuandika namba hiyo ni kuonyesha kwamba taarifa zinazoombwa ni kwa sababu kuna kesi hiyo, ambapo alipata majibu tarehe 2 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2021. Baada ya kupata taarifa hizo alizisoma, kisha alianza kufanya uchunguzi wa vile vielelezo ambavyo vilikuwa ni simu 8 kama ambavyo alieleza hapo awali. Shahidi huyo anabainisha katika zile simu Tecno zilikuwa 4, Itel 2 na Samsung simu 1. Shahidi huyo anabainisha kwamba kwenye uchambuzi wake wa simu alikuwa na majibu ambayo ni positive, kwa maana zilikuwa ni 4 na miongoni mwake kulikuwa na mawasiliano ya mitandao ya kijamii ya WhatsApp na Telegram. Baada ya kueleza hayo, wakili wa serikali alimuuliza shahidi huyo ya kwamba aielezee mahakama hiyo sasa nyaraka hizo zina namba zipi. Shahidi huyo alibainisha kwamba nyaraka hizo alizokuwa nazo za KYC pamoja na miamala ya fedha kutoka Airtel ina taarifa ya namba za simu ambayo aliiomba ikiwa ni 0784779944, 0782237913 na 0787555200, ambapo wakili wa serikali alimuuliza namba hizo alizitumia kuombea vitu gani. Shahidi huyo alibainisha kwamba alitumia namba hizo kuomba KYC na miamala ya fedha. Wakili wa serikali pia alimuuliza kwa mujibu wa taarifa ya Airtel ni kwamba KYC order ni ya kina nani. Shahidi huyo alibainisha kwamba namba 0784 779944 ilikuwa ina namba ya usajili wa Freeman Aikaeli Mbowe na namba 0782 237913 ilikuwa ina usajili wa Alfan Bwire Hassani na namba 0787555200 ilikuwa na majina ya Dennis Leo Urio. Shahidi huyo amebainisha kwamba miamala iliyokuwa imeombwa ilikuwa ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 ya mwaka 2020 hadi tarehe 31 mwezi wa 7 ya mwaka 2020.